Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yamefika mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala, maneno ya Sheikh Muhammad Al-Amin, Muhammad Amin Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, wanaochuoni katika wanaozuoni wa huku Mauritania, ambaye alihamia katika mji wa Madina akafanya makazi hapo hapo zamani wakati wa miaka ya nyuma 50, 60 mpaka 70. Amefariki mwaka 73 rahimahullahu ta'ala. Na katika waalimu amewasomesha mashekhe wengi wa Madina. Miongoni mwa aliowasomesha ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati alipokuwa akisomesha katika Mahad Riyadh, Mahad Al-Ali huko Riyadh. Lakini pia Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi na wengineo, kina Sheikh Atiya Salim na wengi wengi katika watu waliosoma Madina katika miaka hiyo ya 60, na bali katika Al-Masjid An-Nabawi amewasomesha watu wengi sana, na alikuwa ni al-maktabatul mutanaqila kama wanavyosema, kama anavyomsifia Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. Anasema siku hiyo Sheikh Muhammad Amin ameletwa darasani, wao ni wanafunzi kina Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwanza wakamshangaa mandhari yake alivyo, ni mtu bedui hivi kutoka huko Mauritania, mbona kaitwa mzee hapa yuko hivi? Wasema alipoanza kusema subhanallah, ni almaktaba almutakamila almutanaqila, ni maktaba kamili inayotembea, mobile. Kwa ukibofya tu tayari. Na ukisikiza baadhi ya darasa zake zile za zamani, yeye hashiki kitabu. Na pia inasemekana tafsiri aliyoandika Adwaul Bayan, yeye hakukaa kuandika, ikasema tu. Wanafunzi ndio walikuwa wakiandika. Sheikh Atiya Salim ndio alikuwa akiandika, ndio muqayyid bali. Kwa hiyo zile ni fawaidi walikuwa wakiandika, mingine yanawapita, yeye anamwaga tu, qala Allah ta'ala, sema qala shair, qala hivi, yeye asema tu. Kwa hiyo kile mtakachokiokota ndio hicho hicho. Farahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa alikuwa ni mwana wa chuoni wa kisawa sawa, na katika watu walikuwa wakistafidi kutoka kwake ni Sheikh Ibn Baz, pamoja na ilmu yake nyingi, lakini alikuwa akikiri fadhila zake. Na jambo la ajabu, Sheikh Al-Amin alikuwa anasema sijawahi kumuona mtu anayejua faraid kama Ibn Baz, na elimu yake yote aliyokuwa nayo. Farahmatullahi ta'ala alayhima. Na kuna kauli zinazungumzwa, sijapata uhakika wa jambo hili, lakini baadhi ya mashaikh na wengine wanazungumza kwamba alipokuja Madina alikuja na itikadi yake ya Kiash'ari kutoka nao huko kwao Mauritania. Mauritania ni nchi iko magharibi mwa Afrika au kaskazini magharibi mwa Afrika, huko nchi ya Kiarabu, lakini iko mbali kabisa magharibi la Arab. Nadhani inafahamika, wale wanajua jiografia wanajua kuna nchi inaitwa Mauritania. Sasa wale asilimia kubwa ni Ashaira katika itikadi yao, lakini wanatabana madhhabi ya Malik katika masala ya furu'. Wale wameingia Madina na alivyo na elimu alionayo naye atakajadiliana naye ili kumkinaisha kwamba sasa bwana wewe achana na itikadi hii. Kama ilikuwa ni jamaa mmoja tukaja tuweza kumkinaisha kumpa dalili, lakini huyu utamfanyaje? Kwa hiyo kilichofanyika kwamba bwana wewe hebu vihakiki vitabu vya Ibn Taymiyyah, chukua hii Bayan Talbis al-Jahmiyya, Tadmuriyya, Wasitiyya, Al-Hamawiyya, hizi majmui fatawa, hebu soma hizi, hakiki kile ambacho kiwa cha haki kithibitisha. Kuna kauli hiyo inasema. Kwa hiyo akawa amechukua ili avifanyie raddi vitabu vya Ibn Taymiyyah, akajifanyia raddi mwenyewe, akatoka yeye faidha huwa salafiyul mu'taqad, kwa sababu ni mtu anajua masala ya ilmu al-kalam na falsafa na ilmu za mantiki kwa kiasi kikubwa sana. Na ushahidi ni kitabu chake kile Adabu al-Bahth wal Munadhara, ambacho ni kitabu ameandika katika masala ya ilmu ya mantiq na masala ya munadhara. Kitabu zamani kilikuwa kikisomeshwa Jamia Islamia, kinazungumzia mabahithi ya ilmu ya mantiq na muqaddimat mantiqia na masala ya Ilmu al-munadhara, kwa sababu ilmu al-munadhara ni ilmu, ni fani katika funun. Sasa ukisoma kile kitabu utajua miqdari yake. Lakini pia ameandika kitabu ile Dafu Iham al-Ittirab, aya zinazoonyesha kama vile zinagongana, namna jawabu alivyozileta. Na kitabu hiki kimechapishwa mustaqil, lakini pia kipo ambacho kimechapishwa pamoja na Adwaul Bayan katika baadhi ya chapa. Kwa hiyo ni vizuri kwa talibul ilm akaivisoma vitabu hivi katika tafsiri zilizokuwa nzuri zinazotafsiri Qur'ani kwa Qur'an, ni tafsiri yake Adwaul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil Qur'an, na ndani yake kuna hiyo Dafu Ihami al-Ittirab. Ni sehemu mabahathi nzuri sana kwa talibul ilm kuisoma na kukariri kusoma. Kwa watu wajitahidi kusoma vitabu. Haya maneno yamo ndani ya tafsiri yake. Na kadhalika ana kitabu, si kitabu, yeye aliandaa tu pamphlet kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi elimu ya usul fiqh, lakini kitabu kikubwa chasomeshwa ya jamiati chaitwa Mudhakkiratu Usul al-Fiqh. Yeye aliandika tu kwamba hii itawasaidia wanafunzi kuhifadhi masala ya usul fiqh. Afanya kama ikhtisari ya kitabu cha Imam Ibn Qudama chaitwaje Rawdatun Nadhir wa Jannatul Munadhir. Kwa alipotazama akaona hii kitabu kigumu kwa wanafunzi, ngoja niandike ikhtisari hapa pamphlet hii watahifadhi. Kumbe ndio kitabu chahitaji sharhi maarufu, kitabu kinasomwa Jamia Islamia katika baadhi ya kulliyati katika usul fiqh. Farahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a.